Hiyo ni kauli ya kwake Bien, msanii kutokea pale 254, naizungumzia Kenya bana. Ni moja ya msanii ambaye aliondoka na tuzo ya msanii bora kutokea East Africa. Namzungumzia Bien kutokea pale nchini Kenya ambaye amekuwa ameingia kwenye mijadala mbalimbali ya watu akihusishwa ni moja ya artist ambaye anaweza akafanya poa sana kwenye live performance. Uliona pia bana Master J alimzungumzia akisema kwamba ni moja ya wasanii ambao of course wanafanya kila siku kwenye show zao bana zinakuwa poa sana kutokana na uwezo wake mkubwa wa kuweza kufanya live performance. Na hii inatokana na nini? Ni kutokana kwenye kundi la Sauti Sol ambao kila siku wao wamekuwa wakifanya mziki wa live performance. Sasa alichokifunguka hapa Bien anakuambia kwamba anasikitishwa sana na ile situation ya wasanii kutokea Afrika bana kuona mizozo wao kwa wao, lakini watu wa West Africa huko magharibi bana wenyewe wanaungana, that's why wanakuwa wanatoboa kwenye game bana. Sasa wasanii wa East Africa wanakwama wapi? Ni komenti yako ambayo tunatakiwa tuitengeneze na tuweze kuona tunapata komenti gani ambayo unakuwa unaizungumza moja kwa moja, au sio bana? Sasa issue iko hivi, East Africa wamekuwa wasanii ambao wamekuwa na ugomvi wao kwa wao kila siku by the way, lakini wenzetu Nigeria ndio maana wanapiga gap sana kwenye mziki, wanakuwa wako mbali. Ni kauli ya kwake Bien ambaye amesikitishwa sana na issue zima ya wasanii wa Bongo kuweza kuwa na uzozo, au sio bana? Wewe una tamani nini East Africa tuweze kukifanya ili tuweze kutoboa katika game? By the way, ni moja ya kauli kwa Bien akiwa anatamani sana bana kuona East Africa inafanya vizuri kwa sababu amepewa mamlaka, amepewa nguvu ya kuweza bana kuiwakilisha Kenya kwenye upande wa kimataifa. Sasa anaona kwamba kauli hiyo bana kama iko poa zaidi, lakini pia alifunguka Bien kwamba Marioo ni moja ya wasanii ambao wanafanya poa sana kwenye kiwanda cha muziki hapa 245 Tanzania, na hivyo tuache kuleta maneno maneno ambayo hayaeleweki kwa sababu namba zake Marioo zimeweza kumbeba zaidi Bien bana huko TikTok, na ngoma ambayo walifanya pamoja inaitwa Nairobi ni moja ya ngoma ambayo of course ilifanya vizuri sana na inaendelea kufanya vizuri. That why inaitwa Chris JR msonoaji.
East Africa tunashindana, West Africa wanaungana. Na mimi sitaki kuwe hivyo. So tufanye kazi pamoja, ni important sana tufanye kazi pamoja. Na mimi kama msanii ambaye natoka Kenya na watu wamenipa hiyo nini ya kuwakilisha Kenya, wamenipatia yani hiyo kazi ya kuwakilisha Kenya internationally, lazima ile ni collaborate na watu.